Moyo wangu usipojituliza kwako wewe Mwenyezi Mungu, hautaweza kukutana na kung'amua hayo ya kimungu ambayo yamenifanya mimi na wewe tutoke nyumbani na kuukwea huo mlima mtakatifu wa Kawekamo. Moyo wangu tulia. Moyo wangu tulia, niweze kufuata vizuri mafundisho yatakayokuwa yanaendelea, ili niweze kusikia na kuona. Moyo wangu tulia, tulia katika huyo Mwenyezi Mungu. Wapendwa sana ndugu zangu katika imani, katika mada zilizotajwa ni mada moja tu ambayo imewekwa rasmi, na yenyewe ni ya toba na msamaha. Kwa wale wenye ratiba, nafikiri mnajua vizuri. Na hivi tusaidiane wote kuimba, na ninajua kwamba wanakwaya ni wengi. Niwatahadharishe tu wanakwaya, hairuhusiwi kumcheka padri, na ukinicheka kwa sababu nimeshindwa kuimba, ujue kesho mimi ndo naongoza misa na utakosa sakramenti. Tuimbe sote. Nalikuwa nime moyo wangu macho sikili Yesu wangu mpenzi wa moyo wangu, siku zote nakungoja we mwanangu uje kwangu, usogope kunijia, nitakupokea tu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nina haja ya kuendelea tena kuzungumzia juu ya toba na msamaha, wakati nimekwisha kusikia huyo Kristo Yesu ambaye anatuita, anasema, njoo mwanangu, nitakupokea, nitakupokea jinsi ulivyo. Njoo mwanangu, njoo katika pendo langu. Na wale wanakwaya wengine wamesema, katika pendo lako waniita mwanangu. Waniita mwanangu, anakuita kwa jina lako, anakuita njoo mwanangu. Na tena katika jioni hii anakuambia mwanangu, kwa jina lako njoo nipate kukupa pendo hilo lililo kamili. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, mada yangu ni juu ya toba na msamaha. Toba kamili, toba ya ndani, majuto kamili, yaani humwingiza huyu mdhambi atubuye katika huruma ya Mungu na msamaha wa dhambi. Tena nimekuja hapa, sijui sasa, nashindwa kutofautisha sana, sijui nimechelewa au nimekawia. Kwenye kwanza kipindi nimechelewa au nimekawia? Bila shaka mtakuwa mmenisamehe. Mmenisamehe. Na wale vijana wa mjini wanasema kusamehe kiroho safi. Bila shaka mmenisamehe kiroho safi. Na vivyo hivyo Mwenyezi Mungu anatusamehe sisi kila tunapomrudia yeye. Kila tunapomrudia yeye. Mtakatifu John Maria Vianney anasema mtakatifu sio yule asiyetenda dhambi, ila ni yule ambaye anamrudia Mwenyezi Mungu. Na wanaendelea kusema mtakatifu sio yule asiyetenda dhambi, ila yule aliyefanya dhambi mara 99 akamrudia Mungu mara 100. Mtakatifu ni huyo ambaye amejitaabisha kutoka nyumbani kwake, nyumbani kwao, kwenye kitanda chake, kwenye mazingira yake, akasema nitakwenda katika madhabahu ya Mama Bikira Maria nikitafuta neema na baraka zitokazo huko.
Na hivi neema na baraka zinajitiririsha kwa wale ambao watasikia hiyo sauti ya Mwenyezi Mungu, sauti ya Kristo Yesu ambayo inamwambia njoo mwanangu, njoo nikukumbatie. Na hivi tunaona hapo tena kuna msalaba wa Jubilei. Msalaba huo unamuonyesha Kristo ambaye anamsubiri mdhambi, anamsubiri mimi na wewe ili apate kutukumbatia. Ni bahati mbaya, naita bahati mbaya kwa sababu japokuwa Yesu kanyanyua mikono yake hivi apate kutukumbatia, Wakristo sisi Wakatoliki tunapita huko chini, hatutaki kuijongea sakramenti ya kitubio. Kwa hivi toba na msamaha kwa kifupi kabisa tunaweza kuisema ndiyo sakramenti nafikiri ya kwanza, naamini yenye majina mengi pengine kuliko sakramenti yoyote, nafikiri ikifuatiwa na sakramenti ya Ekaristia Takatifu. Hii hujulikana pia kama sakramenti ya kitubio. Hujulikana kama sakramenti ya kitubio. Hutambulikana kama sakramenti ya upatanisho. Huitwa sakramenti ya uongofu kwa sababu inatekeleza wito ambao tunaitwa kila siku na Bwana wetu Yesu Kristo, wito wa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 48, iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Jamani, tena niwakumbushe wito wetu, wito wetu, wito wetu si wito wa ndoa. Kuna mwingine anasema mimi wito wangu ni ndoa. Wito wetu sio upadre. Wito wetu sio utawa. Wito wetu ni wito wa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Miito hiyo mitakatifu ambayo nimeitaja hapo inatupeleka kutukamilisha katika huo utakatifu ambao tunauitikia. Kumbe wito namba moja ni wito wa utakatifu. Huitwa pia sakramenti ya kitubio kwa vile humtakasa huyu Mkristo ambaye anatubu, huyo Mkristo mkosefu katika nafsi yake, na vivyo hivyo hulitakasa kanisa mintarafu toba na malipizi ya huyo mdhambi ambaye anatubu. Na ndiyo maana inaitwa sakramenti pia ya ungamo. Hujulikana vile vile kama sakramenti ya msamaha. Sakramenti ya msamaha kwa sababu Mungu humpa huyo mdhambi ambaye anatubu msamaha na amani, kama ambavyo kwenye kiti cha maungamo padre ambavyo anatuaga anasema hiyo amani ya Kristo inabakia na wewe, na huyo Mungu Mwenyezi mwenye huruma, mwenye mapendo, anakuonea huruma, anakupa msamaha. Huitwa sakramenti ya upatanisho. Huitwa sakramenti ya upatanisho. Mwanadamu anarudi kwa Mungu, anarudi kwenye familia ya baba yake. Kwa pendo na huruma ya Mungu anapata nguvu ya kuishi Injili hiyo ya Kristo na kupatana na wale waliokosana naye. Mfano mdogo tu, mimi nimegombana na wewe, nikaenda nikafanya toba ya kweli, nikafanya maungamo ya kweli, moja kwa moja sitabakia na chuki na wewe. Tunaweza kurejea maana hizo ama sehemu hizo nilizozisema kutoka Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1423 mpaka 1424. Tutapata hapo namna mbalimbali ambavyo inasemwa. Mimi Padri Solomon nimejitambulisha sasa, wa jimbo la Kigoma. Nimeiita ni sakramenti sababu ya Yesu kuja duniani.
Sakramenti sababu ya Yesu kuja duniani. Hakuja duniani kwa sababu nyingine yoyote. Sababu kubwa ya pekee na ya msingi itabakia kuwa ni kumpatanisha mwanadamu aliyekengeuka na Mungu Baba Mwenyezi. Hiyo ndio sababu ya Yesu kuja duniani, na ndiyo maana padri mimi nikapenda sana kuita ni sakramenti sababu ya Yesu kuja duniani. Wapendwa ndugu zangu, sakramenti hii ya upatanisho kama ambavyo nimeita, kama ambavyo inaitwa sakramenti ya kitubio, anapata Mkristo au mpagani? Eti bwana mmelala. Anapata Mkristo au mpagani? Kwa nini sasa mtu amebatizwa na amepata ondoleo la dhambi, alafu leo anakuja kupata tena sakramenti ya kitubio? Kwa sababu anaweza kutenda dhambi tena. Kwa kadiri ya mafundisho ya kanisa, tunapobatizwa tunaondolewa dhambi ya asili na dhambi zingine ambazo kama ni mtu mzima atakuwa amezitenda. Lakini ubatizo kwa asili yake hauondoi maelekeo ya mwanadamu katika dhambi. Ubatizo hauondoi maelekeo ya mwanadamu katika dhambi. Mimi natokea Kigoma, wale Waha wa Kigoma, Waha original, wanapenda kuita concupiscence, maelekeo ya kutenda dhambi. Na hivi kwa sababu mwanadamu atakuwa na maelekeo hayo ya kutenda dhambi, Mungu Mwokozi anatuletea kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, ambalo nilisema kwamba hata leo Baba Mtakatifu akisema wewe mwanangu nakutolea upadri wangu, upadri huo, unajua sisi tunashirikishwa upadri wa maaskofu. Sasa wakisema leo wanatoa upadri wao, upadri huo ambao nimeshirikishwa, upadri ambao ni wa Kristo, kimsingi kwa kweli sitaacha Ukatoliki. Wewe unaweza ukaacha Ukatoliki. Na kama baba alivyopita hapa akawa anatuambia kuna wengine huko mnasikia sikia mnaanza kutawanyika tawanyika huko, nyie nendeni tu. Tena muende sana, mkiacha baraka na neema zinazopatikana kwenye kanisa hili. Mwenzenu mmoja alikuwa anakengeuka hivyo hivyo na bado maskini yuko huko huko. Najua wengi mna simu zile za kupangusa hapa ni mjini, mumtafute bwana mmoja anaitwa Ben Hana, ni mchungaji mkubwa sana wa Kipentekoste huko Marekani. Anasema kama sehemu ambayo Wakristo wengi wanapata uponyaji kwa nguvu ni huko kwa Wakatoliki, maana wenyewe wanaamini na kusadiki katika sakramenti ya Ekaristia takatifu kwamba Mungu yumo huko. Lakini sisi pyu tunaenda kukanyaga mafuta. Ni bahati mbaya yetu. Ni bahati mbaya yetu. Nafikiri kwenye vipindi vingine tutakuja kuzungumza zaidi. Wapendwa ndugu zangu, tunahitaji kufanya toba kamili. Tunahitaji kufanya toba kamili. Na hapa mtaniruhusu nisisome. Mtaniruhusu nisisome maandiko matakatifu kwa sababu mlisema nimechelewa, na ili twende na muda nitaisimulia hiyo story kidogo. Ni story juu ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu. Lakini kabla sijaipepusa hiyo habari ya mwana mpotevu, tuzione hatua tatu msingi ambazo zinatupeleka katika hiyo huruma ya Mungu, katika ondoleo la dhambi kamili kamili. Kwa sababu inawezekana ukawa unaenda mara nyingi kwenye kiti cha maungamo, lakini badala ya kutoka pale ukiwa umepata neema na baraka, msamaha wa Mwenyezi Mungu, ukawa ni kama mfungwa aliyetoroka jela. Wakimkamata askari magereza watampa kipondo na baadaye watamuongezea kifungo. Inakuwa ni namna hiyo. Kwa hivi kuna namna tatu. Ya kwanza ni kufanya toba kamili. Toba kamili.
Kwenye toba kamili tunaweza tukaigawanya pia katika mambo matatu kama sio mawili msingi. La kwanza ni kuchunguza dhamiri, kuitafuta dhambi iko wapi, nilitenda ipi? Unaanza kutafuta tafuta hapo, na kisha unafanya majuto ya dhambi, yaani kufa nife, sitarudia dhambi hiyo. Na hizi ni hatua msingi sana, na wakati mwingine tunazikurupusha tu. Na kisha hapo ni kufanya dhamiri ya ndani ya kwamba dhambi hiyo sitairudia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni ungamo la dhambi. Ungamo la dhambi, ambapo baadaye mapadri wapo, tutakwenda kufanya hilo ungamo la dhambi, kila mmoja kwa padre. Unaenda unamwambia padre, nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi te, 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 te. Unaanza kuzitaja, unaungama, nimeiba, nimesema uongo na kadhalika na kadhalika. Sehemu ya tatu ni malipizi. Malipizi. Unafanya malipizi. Sasa katika sehemu hizi tatu, na kwa sababu huwa tunazikurupusha, tunashindwa kujizamisha katika hicho kina cha huruma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunakurupusha, na baadaye tunafanya yale majuto ya juu juu. Na kama nilivyosema, jamani, kuna watu ni maprofessional. Unaweza ukatenda dhambi mpaka shetani akajiuliza na hii ipo duniani. Yaani unakuwa ni mwalimu wa shetani. Sasa kuna watu ni maprofessional, kwa sababu ya kutokufanya tafiti moyo, anakuja kwa padre. Mtanisamehe kidogo, sitoi siri za maungamo. Nazungumzia uhalisia. Padre, nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Kama sijaungama, huu ni mwaka wa pili, au sijaungama tangu Krismasi iliyoisha. Sema nilisema uongo, nilimchukia jirani yangu. Hizo ndizo dhambi ambazo nazikumbuka, naungama na nilizosahau. Yesu mwana wa Mungu, unihurumie mimi mkosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mtu anadiriki kudanganya kwenye kiti cha maungamo. Kweli mwaka mzima mheshimiwa, umegonga dhambi mbili tu. Yaani umemwangalia jirani yako vibaya na ulisema uongo mara moja mwaka mzima. Lakini kuna watakatifu wanaoishi. Ila kwenye kiti cha maungamo hapo hapo unaificha dhambi. Wanakwaya, kuna kale kawimbo kanasema afichaye dhambi yake hatafanya nini? Hatafanikiwa nini? Kuipata mbingu. Kwa sababu kwenye kiti cha maungamo, badala ya kwenda kuungama, ulienda kufikiri unapiga story na padri. Ulienda kutaka kuonyesha umma kwamba na wewe upo. Si ndio wanakwaya? Unajikuta kabisa hujafanya maungamo, lakini baadaye kwenye mstari unapita pale ili wanakwaya wasije kusema jana ulilala wapi. Toba ya kweli inatupeleka katika maungamo ya kweli. Kwa wenye Biblia tunaweza tukafunua Injili ya Mtakatifu Luka, na hii sehemu inapatikana Injili ya Mtakatifu Luka peke yake, sura ya 15. Sura ya 15. Ukiwa nyumbani usome kuanzia aya ya kwanza uishie aya ya 24, ya 32. Lakini kwa leo hapa mniruhusu tu nisome kuanzia aya ya 11 hadi aya ya 32. Na hiyo hujulikana kama hadithi ya mwana mpotevu. Kwa mwenye Biblia anaweza akatusaidia.
5 aya ya 11 mpaka 32. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Naye mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule tufurahi. Nasi tule tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu babaye akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Hili ndilo neno la Mungu.
Moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, kawekamo kuna utakatifu. Moyo wangu utulie, kwa sababu leo nimekuja kupata utakatifu nitakapofanya maungamo ya kweli. Na basi kama nilivyosema, nipepuse kidogo juu ya simulizi tulilolisikia, na hapa nitawagusa wahusika watatu kama walivyoainishwa. Wa kwanza akiwa ni baba huyo Na kama ambavyo tulifundishwa kusema, na injili hii tuiite ni baba wa huruma. Na kisha hapo tutamsema mwana mpotevu. Na hata tukiita injili ya mwana mpotevu, sidhani kama tutakosea sana, kwa sababu anayehurumia anahurumia huyo aliyepotea. Na kisha hapo tutasema juu ya kaka mkubwa. Tuanze sasa na baba mwenye huruma, kama ule wimbo tulioimba mara ya kwanza, njoo mwanangu, njoo mwanangu, mimi baba ninakusubiri wewe. Na kama maandiko matakatifu yanavyosema, mtu mmoja anapotubu kunatokea furaha na sherehe huko mbinguni. Wapendwa ndugu zangu, kama nilivyosema hapo awali, Bwana wetu Yesu Kristo ametanua mikono yake ili apate kututakasa kwenye kiti cha maungamo. Hiyo damu ya Kristo ambayo kama ambavyo tunaimba kwenye tenzi za rohoni imeendelea kunena mema. Hiyo damu ya Kristo imeendelea kututakasa. Hiyo damu ya Kristo imeendelea kuturudisha kwa huyo Mwenyezi Mungu. Tunakombolewa kwa damu. Tunakombolewa na Yesu mwenyewe. Tunakombolewa na Mungu mwenye mapendo na huruma isiyo mipaka. Ukisoma na kama tulivyosikia, huyu baba anaonekana akimwona mwanaye kwa mbali. Maana yake nini? Baba hakutulia, macho yake yalikuwa barabarani, mwanaye atarudi lini aliyepotea? Baba macho yake yako wazi, amesimama kwenye njia akisubiri mdhambi wewe uende kutubu. Wengine watasema, padri, kwa nini umesema mdhambi wewe? Mtakatifu Yohane katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza aya ya 8 anasema asiyekuwa na dhambi anajidanganya na kweli haiko moyoni mwake. Na hivi sisi ni wadhambi, na hivi tunakuja Mungu akitusubiri twende ili tuweze kukutana na huruma yake. Kwa hiyo Baba Mwenyezi Mungu anatusubiri. Anatusubiri tufanye nini? Anatusubiri tufanye toba. Na tena anakuita kwa jina, anakuita njoo mwanangu. Na wengi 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 tumekataa sauti ya Mwenyezi Mungu, tumekataa kumsikia Mwenyezi Mungu ambaye anatusubiri ili aweze kututakasa na kuturudisha katika pendo lake. Lakini si wa kwanza wewe. Nakumbuka kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, hapo Adamu na Eva wanapotuingiza katika hali ambayo tuko nayo, Mungu anakuja anamwambia Adamu, Adamu uko wapi? Adamu amejificha. Anasema tulijificha tuliposikia nyayo zako Bwana. Akamuuliza, Mungu anachotaka sio kujua Adamu yuko wapi. Hivi Mungu hawezi kujua kwamba yuko Kawekamo saizi? Mungu anajua. Na tena niwaulize swali la katekisimu, nafikiri ni ukurasa wa kwanza, sikumbuki ni swali la ngapi. Anasema Mungu ajua nini? Mungu anajua yote. Ajua ya sasa kama sikosei, anajua ya jana, anajua na ya kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aweza nini? Naogopa kusema, ngoja tuendelee nisije nikachanganya umma eti. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi. Hapo mpo? Kuna watu wametoa macho hapo wanataka kunipiga hata ngumi. Sasa Mungu anaweza yote. Unapingana na mafundisho ya kanisa. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi. Na sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu tunapaswa kuwa kuna vitu vingine hatuviwezi. Mungu hawezi kuwa shetani. Au anaweza kuwa shetani Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivi Mungu anakuita, anamwambia Adamu uko wapi? Kumwambia Adamu uko wapi sio Mungu ajue Adamu yuko wapi. Anataka kumwambia Adamu uliko huko siku ambako unapaswa kuwako. Adamu rudi. Adamu amejificha. Dhambi inatufunika, dhambi inatuondolea nuru, dhambi inatuondolea ule mwangaza.
Mwanga ambao unazalishwa katika roho zetu unafubazwa. Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Mungu anakuuliza wewe mhujaji leo uko wapi? Adamu anasema nimejificha. Hajakiri dhambi. Na kisha hapo akamwambia, umefanya nini? Umekula tunda nililokukataza. Adamu anajibuje? Yaani sio mimi mwenye makosa, ni wewe Mungu kuniletea huyu mwanamke. Yaani makosa yako ni kuniona mimi niko mpweke, kuniona mimi sifurahii hayo uliyoyaumba, ukaniletea. Sasa wewe ulifanya makosa kunipa mimi furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ni huyu mwanamke ulionipa wewe, uliyenipa huyu mwanamke ndio shida. Mimi Na ndio maana tunasema dhambi sio kisiwa, kama ambavyo anasema Scott Hahn. Dhambi sio kisiwa. Dhambi ni ya mtu. Wala hakuna dhambi ya jumla. Kuna dhambi ya kwangu mimi ninayetenda dhambi na kuliumiza kanisa la Mungu. Mungu anatusubiria. Kwenye sura ya 4 tunakutana na Kaini na Abili. Kaini anamuua Abili. Anapomuua, Mungu anamwambia, ndugu yako yuko wapi? Kaini anajibuje? Hujanifanya kuwa bodyguard wa mdogo wangu. Mimi sio mlinzi wake. Yaani maana yake mimi sijui. Anadanganya. Kumuuliza, anamwambia tubu. Nenda kafanye toba. Kiri makosa yako nikupe msamaha. Yeye anasema mimi sio mlinzi wake. Anamwambia ninaisikia damu ya mdogo wako inanililia. Jamani, nakuja kusema adhabu ulionipa sio saizi yangu, wewe Mungu unaonea sana na nini. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wewe Mungu anakusubiria. Baba mwenye huruma anamsubiria mdhambi mimi, anakusubiria mdhambi wewe, ili uweze kufanya toba. Baba mwenye huruma, Mungu wetu, huruma yake isiyokuwa na mipaka. Na nakumbuka siku ile zamani tulikuwa tunaimba tukiwa seminari, huruma ya Bwana Mungu wetu ni ya milele. Milele yote, huruma yake, huruma yake Bwana Mungu ni ya milele, huruma yake, huruma yake Bwana Mungu ni ya milele. Kumbe Mungu bado anatuita katika huruma yake. Basi itoshe kidogo kwa Baba mwenye huruma. Wa pili ni mfano kamili wa kila hujaji atakaye kwenda kuipokea sakramenti ya kitubio leo. Wa pili ambaye anajulikana kama mwana mpotevu, kwa sababu kila anayetenda dhambi anakuwa mtumwa wa dhambi. Kila anayetenda dhambi anakuwa mtumwa wa dhambi, anapotea, anatoka katika nchi yake, kama mwana mpotevu alivyotoka katika nchi yake, kama Adamu alivyojificha na kutoka katika sura ya Mwenyezi Mungu. Kila anayetenda dhambi anakuwa ni mtumwa wa dhambi. Niyaseme sijui na maneno ya Nabii Ezekieli sura ya 18, anasema roho ya mtu anayetenda dhambi hiyo roho inakuwa imekufa. Mwana mpotevu anatoka kutoka katika nyumba ya baba yake, na tena anasema anaenda kwenye nchi ya mbali, sio nchi ya mbali kabisa, kuko kwa wapagani. Anafanya kazi ya kutafuna fedha, Mali na vyote alivyovichukua kwa baba yake. Na jamani, kuomba urithi, unajua kwa Waibrania ilikuwa ni jambo la kushangaza. Yaani unamfuata baba yako, hata sasa hivi tu katika mila na desturi zetu, unaenda kwa baba yako unamwambia, baba, mimi naomba urithi wangu unigawie. Yaani watasema anamuua baba yake, watasema mengine mengi. Sasa huyu mwana mpotevu amemuua baba yake angali hai, nipe urithi wangu. Na urithi ulitolewa kwa mtu ambaye alikuwa anakaribia kufa, kama ambavyo na sisi tunaendelea kufuata hivyo. Mwana mpotevu anasema nipatie vya kwangu, baba anampatia vya kwake, anaondoka. Kikubwa na kizuri kwa mwana mpotevu kama ulivyo wewe, unajua unafanana sana mwana mpotevu eti. Labda niulize, ambaye ana dhambi anyoshe mkono. Leo mapadri wana kazi. Labda niulize tena, atakayeungama dhambi zake anyoshe mkono. Basi tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Mwana mpotevu anayazingatia moyoni. Anauliza hivi. Anasema watumishi wake baba wangapi waliopo, wanakula na kusaza chakula chake baba, nami natapika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Jamaa akasema watumishi wa baba yangu ni wangapi huko wanakula na kusaza, malaika wa Mungu huko wanafurahi, alafu mimi nataabika. Mama we, kuna wengine wapo hapa wanataabika ila hawajui kwamba mtumishi wa baba yake anakula na kusaza. Unajua pia kujua ni jambo lingine na kukaa katika ujinga, na wanasema ujinga ukikomaa unaitwa nini? Upumbavu eti. Sasa wewe unayeng'ang'ania kwenye dhambi sijui uko kwenye kundi gani sasa. Wewe ambaye leo kabisa unasema mimi situbu, nimekuja tu huku kula kula misele, lakini leo kutubu hamna. Watajijua. Kwanza mapadri wenyewe wachache, tunawahurumia na mapadri bana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini yeye akazingatia moyoni akasema, mia culpa, mia culpa, mia maxima culpa. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba yangu. Anafanya rieso, anaanza kula mazoezi ya kumwambia baba yake nini atakachoenda kumwambia. Anasema nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu, kwa Mungu Baba na kwako wewe baba yangu. Anayazingatia, anaanza kupiga safari. Jamani, masimulizi tumesikia vizuri. Alikuwa anakosa chakula, manake alitembea katika njaa, alitembea katika maumivu. Akija kwa baba yake, baba anamuona, oh, anamkumbatia. Kijana anaanza kuyasema yale aliyokuwa anayazingatia, anakiri dhambi. Anasema, baba nisamehe, mimi nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako. Nafikiri baba alitabasamu kidogo, mwanangu amerudi. Tumsifu Yesu Kristo. Baba alimwambia nimekusamehe. Yaani msamaha ulikuwa nao tayari. Alichokuwa anasubiri ni wewe kwenda kukiri makosa yako. Baba anasema, njooni leteni haraka lile vazi lililo bora, mvikeni, mtieni pete kidoleni pamoja na mshipi kiunoni. Tumsifu Yesu Kristo. Anamalizia na nini? Anamalizia na nini? Alimalizia mlo hapa. Father alisema tukifikia hatua ya hapa tunavurugana kidogo. Tuweke na sherehe, tuweke na kalamu hapo. Mimi nitazungumzia hayo mambo matatu. Mambo matatu. Hata hilo la viatu na yenyewe naweza nikaliweka hapo. La kwanza ni baba Kumvisha pete mwana. Kuwa na pete, sio kila mmoja katika nyumba ile alikuwa anavaa pete. Pete anavaa huyo baba ambaye ni mkubwa. Kwa Waturuki mnawaita mabei yeti jamani. Anavaa bei. Alafu wanavaa watoto wa bei. Mfalme, kiongozi na wale ambao wanatarajiwa kuwa viongozi. Kwa hiyo baba anamwambia, wewe bado utaendelea kuwa mrithi wangu kwa toba uliyoifanya. Alafu anamvisha na mshipi kumpa mamlaka. Utakuwa na mamlaka, viatu uweze kutembea vizuri unapokuwa unatembea katika mamlaka ulionayo kama mwana. Alafu na kisha mkamchinje yule ndama aliye nona, tufanye karamu, komunio takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anayepokea komunio anapaswa kuwa amefanya toba. Na ndio maana wazee wetu huko zamani alikuwa hawezi kupokea komunio kabla hajafanya toba. Lakini sisi unanyanyuka tu pale Jumapili, piu, umepokea sakramenti bila kufanya toba. Na tena niwakumbushe maneno ya Mtakatifu Paulo, nafikiri anawaandikia Wakorinto, kanisa la Korinto sura ya kwanza aya ya 11, sura ya 11 aya 27. Anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu pasipo mastahili anakula hukumu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu pasipo mastahili. Mastahili tunayapata kwenye sakramenti ya maungamo. Mastahili tunakuwa nayo tusipokuwa na dhambi kubwa, kwa sababu dhambi zile zingine ndogo zinaishiaishia hapo kwenye maadhimisho kama makubwa kama ya adhimisho la misa takatifu. Lakini hata hizo dhambi ndogo baadaye nitazizungumzia kidogo. Moyo wangu tulia, kawekamo kuna utakatifu. Mwana mpotevu anarudi na haitwi tena mwana mpotevu. Unajua anaitwa nani? Haitwi tena mpotevu, anaitwa mwana wa baba. Na haya anayakiri huyu mhusika wa tatu ambaye ni kijana yule mkubwa. Nimesema waliokuja mahujaji hapa wengi ni sehemu hiyo ya mwana mpotevu, na ninyi wenyewe mmekiri kwamba mtafanya toba. Sasa kuna wale wengine ambao huwaga wanakaaga kanisani, wanakwaya, mapadri, masista, katekista, watoto wa kipapa na wengine wengi ambao wanakuja na wale ambao tunasali Jumapili kila wakati. Kuna wengine tunakuaga ni kama huyo mwana mkubwa. Mwana mkubwa anaonekana yuko safi, si eti jamani? Anaonekana yuko poa kabisa. Sasa ngoja nionyeshe matatizo ya mwana mkubwa. Mwana mkubwa anamwambia baba yake, naomba nisome. Mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Aya ya 30. Lakini alipokuja huyu mwana wako, anamkiri kwamba ni mwana kwa sababu amefanya toba. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu mwana wako amekuja. Alipokuja ukamchinjia ndama aliyenona. Lakini huyu mwana wako aliyekula vya kwako pamoja na makahaba, tena yeye anatuambia alikula na watu gani, umemchinjia ndama aliyenona. Kwa hivi mwana mkubwa alikuwa kwenye nyumba ya baba yake, lakini hakumuona baba yake kama baba. Anasema nilikaa na wewe nikikufanyia kazi, sio Mungu, sio baba, nilikaa na wewe nikikuimbia, nilikaa na wewe nikiratibisha hija, nilikaa na wewe.
Nikienda kutoa masomo mada kwenye hija, nilisema nilikuwa na wewe. Lakini alikuwa kwenye nyumba ya baba yake kama mtumwa, sio kama mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi tusipotubu tutakuwa kwenye nyumba ya baba yetu. Jumapili tunasali, juma wengine kwenye katikati ya juma, lakini tunaishi kwa baba kama watumwa na wala sio kama wana wapendwa wa baba. Wapendwa, niseme nini juu ya sakramenti hii? Na kama nilivyoiita sakramenti sababu ya kuja ya Yesu kuja duniani, niseme kila ambaye anatamani kwenda mbinguni alipaswa kuikimbilia sana sakramenti hii. Na ndiyo maana watakatifu wakubwa kama Mtakatifu Padre Pio anakaa kwenye kiti cha maungamo masaa 10. Nia yake ilikuwa kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Nia ya pekee ilikuwa ni kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, eti muda umeisha, bado dakika 5. Na basi mimi niishie hapo. Maswali mengine basi nitakuwa mkiuliza maswali nitakuwa najibia jibia humo. Sasa nikaribishe maswali, lakini sasa sijamalizia. Nimalizie basi jamani, si eti mnaniruhusu niende kidogo tu kidogo tu kidogo tu, si eti jamani, ama mmenuna? Usinune kwa sababu mbinguni kuna furaha eti. Ukienda na hiyo sura yako mbinguni utakuwa umechanganya kidogo mahali. Kwa Mungu kuna furaha. Si Dr. Remi aliimba hivyo eti alipookoka akasema kwa Mungu kuna furaha. Sasa kwa Mungu kuna tabasamu. Lakini si kila anayetabasamu ana furaha eti jamani. Waga napendaga kuambia kuna kitu kinaitwa professional smile. Mtu utafikiri kama anatabasamu, kumbe anasema baadaye nitakutendea kitu kibaya. Kabisa. Na hii nilijifunza siku ya kwanza kupanda ndege. Unajua jamani, mimi natokea kijijini. Kwa hiyo siku ya kwanza kupanda ndege hata kiatu nilipiga blush. Yaani kwanza unatembea unajiamini amini. Nilipigia simu ukoo mzima kwamba jamani leo nasafiri na nimepata bonus ya ndege. Sijui kama itajirudia tena. Na nilipokuwa unaenda pale sasa, unajua lazima unakuwa unashtukia shtukia. Tembea pale, kutana na mabinti wamevaa vizuri kweli, chui. Wanatanguliza na ni kama suruali, alafu na nguo nyingine ni fupi fupi kidogo, alafu ameweka na kakofia hapo. Sasa na mimi kwa kweli unakuwa unaenda unashangaa shangaa hapo kidogo, sio? Kwa kweli ukiwa mgeni unaruhusiwa kushangaa, na kushangaa sio ujinga, ni sehemu ya kujifunza kabisa. Sasa nikiwa nashangaa shangaa hivyo, kale kadada kakaniambia, kalisema kwa Kiingereza, mimi nitasema kwa Kiswahili kwa sababu Kiingereza sikijui na nikisema hapo ulimi unaweza kupata ajali. Kakasema karibu. Mungu wangu. Nikasema Mungu wangu, nimependelewa na mzungu. Mzungu ananichekea. Unajua ni kitu cha pekee kidogo. Unajua kuna mtu hata aligongwa na mzungu gari akafa, mjomba wake akawa anashangilia kwamba amegongwa na mzungu na mzungu alikuwa anaendesha gari. Kwa hivi mimi na mimi nilipotoka pale nikamwona yule dada tena kanyamaza, kakunja sura. Akawa anasubiria mteja mwingine. Akaja na yule mteja mwingine akamwambia karibu. Hapo akanyamaza. Ikabidi nisimame pale nikajifanya kama nasubiria mtu, nikawa naangalia tena. Nilipokuwa naangalia tena, kale kadada kakasimama hivi. Wanasimama wanafunga mikono hivi kama wanahesabiwa sensa. Alafu ukitoka hapo tena amekuja mwingine anatoa mkono wake anamwambia karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunao hao wengi ambao wanatuambia karibu. Alafu wakishatuambia karibu wanafunga midomo yao. Wanatuambia karibu tushiriki katika dhambi. Na ndio maana kuna dhambi zingine nyingi hujatenda kwa sababu ulitaka, zingine kwa sababu ya marafiki na makundi uliyomo. Tumsifu Yesu Kristo. Walikwambia karibu, wakisha kukaribisha kwenye kale kadhambi, wanatoka wanaanza kukupiga majungu. Tumsifu Yesu Kristo tena. Sijui kama mnaiona hiyo kitu.
Na ndio maana sasa nikwambie, na wewe ambaye unamkaribisha mwenzako katika dhambi, sio kwamba ile dhambi inakuacha, na wewe umeshiriki. Hapo upo. Yani tuchukulie, Mungu aitakase midomo yangu. Yani wewe ukamfanya yule dada mke wa mtu aende kufanya uzinifu na mwanaume mwingine, na wewe hapo katikati sasa ndio ulikuwa connector, si ndio eh? Sio kwamba ile dhambi ya uzinifu inakuacha, yani wewe umo kwenye ule uzinzi. Tumsifu Yesu Kristo. Sio mimi jamani, ni mafundisho ya kanisa. Na hapa mimi sifundishi ya kwangu, sehemu kubwa nimetumia kama kitabu nimekuja nako ili mkiuliza swali niwe nawaambia nimetoa wapi, sawa? Ukienda kufungua kwenye katekisimu hii ya Kanisa Katoliki namba 1868 anatuambia mambo makubwa manne. Makubwa manne kwenye dhambi. Moja ni wewe kushiriki kwa kumwambia mwenzako nenda tu, hamna shida. Nyingine ni kushabikia. Nyingine kumtia moyo. I say wewe mwamba. Na yule umeshamchukua. Ah, umetisha. I say professional. Yaani kushabikia tu, yaani ile kushabikia shabikia dhambi, unaingia katika ile dhambi. Kwa hiyo katika kutubu usiache, kokotoa zote, nenda. Mathayo sura ya 11:28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Sasa unang'ang'ania wa mzigo wa nini? Wa kwako? Achana nao, nenda kwa Yesu. Peleka mzigo wako wa dhambi, nenda ukamwambia Yesu, limenichosha hili, chukua. Na yeye analilainisha kwa damu yake aliyomwaga hapo msalabani. Na tena niwaambieni, zamani zamani nyie mlikuwa mjazaliwa. Sasa nawasimulia mimi baba yenu, si eti. Kuna watu hapo wanabisha wanafikiri tunalingana. Mimi ni mkubwa, ambaye anaweza kanizidi hata mwaka mmoja anyoshe mkono. Ambaye anaweza kanizidi. Kuna mzee pale kanyosha akashusha. Nashukuru utakuwa umeelewa kwamba ninakuzidi. Kwa sababu nyote hapa si mnaniita baba eti. Sasa mtoto anaweza akazaa mtu mzima kama wewe. Kwa hiyo nilianza kuwepo, ndio sasa mnisikilize mimi baba yenu nawasimulia. Baba yenu nawasimulia hivi wanangu. Zamani ilikuwa kwenda kufanya toba. Mtu akifanya dhambi, mnakuja kama mlivyokuja kuhiji. Mnakuja kwenye mlima huu mtakatifu, hapo ambapo tunaupata utakatifu. Na ukija unakuja na ng'ombe ama mbuzi kulingana na dhambi, na kisha unamchinja mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui na kuchuna, unachuna mwenyewe hapo. Alafu baada ya hapo ndio kuhani anakuja na kuanza inakuwa sasa ni sehemu ile damu kwa ajili ya kukuondolea dhambi. Hivi sasa hivi leo tungechinja ng'ombe wangapi Mungu wangu? Ila Yesu akasema hizo mbuzi na kafara na hayo mengine yote sijapendezwa nayo, ninamjitoa mimi mwenyewe, Yesu mwenyewe, niwe sadaka mara moja tu kwa kila yule atakayenirudia mimi. Jamani, Ukristo Katoliki una raha. Ukatoliki una raha. Kuna mengi tunayoyapata katika Ukatoliki. Hao wenzetu ambao wengine mnakimbilia hawana sakramenti. Hawana sakramenti. Ni itoshe sasa kusema kuna dhambi kubwa na ndogo. Na mafundisho ya kanisa yanasema hivi: mtu anayekufa akiwa na dhambi ya mauti moja kwa moja bila breki anaenda kwa Bwana Shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Tukifa na dhambi za mauti ni kwa shetani nyene. Asamani, nilikuwa nafikiri nipo Kigoma. Ni kwa shetani. Na Waarabu wana msemo mmoja wa Kiarabu wanasema, kanzo kabaina ya daika, hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Na kuna wengine wanasema, ukitenda dhambi utakufa, utapotea. Jamani, ukitenda dhambi haufi wala upotei, sawa eh?
Ila ukitenda dhambi, uliyemtumikia duniani katika maisha yako ndiye utakayeishi naye milele. Kwa hiyo maisha ya milele yako pote. Ukitaka kuishi milele kwa Mungu, karibu kwenye sakramenti ya maungamo. Ukitaka kuishi milele kwa huyo shetani, endelea kubakia na dhambi yako, sawa eh? Ng'ang'ana kabisa, usiache, sawa? Endelea kutenda dhambi. Na bahati nzuri mtakuwa mnanionaona. Jamani, ukiwa padri unakuwa na nafasi ya kwanza ya kwenda mbinguni, sawa? Kwa hiyo mzae na watoto wenu mwafanye wawe mapadri. Ukiwa padri nafasi ya kwanza. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi hapa hivi napambana kutoka toharani, ndio maana nimekuja na huko. Sasa unakuwa Mkristo Mkatoliki na mbinguni hauendi, Ukatoliki wako unakusaidia nini? Na sakramenti ya maungamo ipo. Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 46 mpaka 48, aya ya 47 inasema, mtumishi yule anayejua matakwa ya bwana wake naye asijiweke tayari kuyatenda, huyo atapigwa sana. Wewe unajua kwamba unapaswa kutubu, na usipotubu leo utapigwa sana. Anasema wanakwaya, mnisaidie kuimba. Ingekuwa heri
Sauti yake, sauti yake, sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu.
Nabii Yoeli anasema sura hiyo ya pili, usiufanye mgumu moyo wako. Na kama unauona mgumu, Nabii Ezekieli anasema Mungu katika sakramenti ya kitubio atatoa hiyo roho ya jiwe na ndani yetu atatuwekea roho ya nyama. Ukitaka uchunguze dhambi yako vizuri, uende kwa mama, mwambie mama, hebu nisaidie, nisaidie kufanya toba ya kweli, nisije nikafanya toba ya kifisifisi. Unajua toba ya fisi? Yaani usipofanya ile tafakari moyo ya ndani juu ya dhambi yako na kuikataa dhambi, utafanya ile toba ya fisi. Nafikiri mnaijua, si ndio? Kuna yule fisi alienda kuungama, akafika pale kwa sababu amekurupuka, akatoka pale, kikasema, padri nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Padri sijui alikuwa ni nani. Padri sema nimekubariki. Kikasema kwa uchungu mkubwa kweli, na kuungamia Mungu Mwenyezi, nawe padri wangu, nilisema uongo, niliiba. Kile kifisi kikapiga jicho hivi bwana, kikaona kondoo anapita, kikamwambia padri, padri, naomba tuishie hapa kidogo, nikaunganishe na wale kondoo ili nije niunganishe dhambi zote. Tunarudia dhambi, tunazitenda dhambi kwa sababu tu hatujafanya toba ya ndani. Na ndio maana nilikuwa najua jamaa amekuja kunitoa. Sasa nikawa napima mwili wake na wa kwangu kwamba ataweza kunitoa kweli. Kwa hiyo kuto kufanya toba ya ndani kunatupelekea sisi ile dhambi ikija inakuwa ya kawaida. Labda nikuulize, kwani umetenda dhambi mpya? Si mara nyingi unarudia ile ambayo ulitenda mwaka jana, mwaka huu ni yale yale. Kuna mtu hapa anaweza akaenda kumwambia padri, padri kama ya juzi tu. Kwa nini? Kwa sababu hatujafanya toba. Na tena ukijiona hujafanya toba, usiende kwenye maungamo. Usiende. Subiri ujisikie kwamba unafanya dhamiri ya ndani ya kutokwenda kurudi kwenye matope. Mimi na mbwa wangu pale napenda kuwaoshaosha. Nawaosha kabisa, nawasugua vizuri. Wale jamaa ukiwa hujawaosha kama wiki mbili wanapata kamuwasho kidogo. Yaani unamaliza kumuosha, unataka kupiga naye picha, ndio anaenda kujigaragaza kwenye udongo, anajigeuza geuza hivi. Ndivyo sisi ambavyo Tusipofanya toba ya ndani, tutaendelea kurudia dhambi, na dhambi kwetu inakuwa ni kama chumba na sebule. Na tukizoea pia zile dhambi ndogo ambazo kimsingi hazitupeleki kwenye moto wa milele. Na mtu akifa na dhambi ndogo, kama mafundisho ya Kanisa Katoliki yanavyofundisha, huyu atakwenda kukaa wapi? Toharani. Kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, hata kile kidoa kidogo hakipaswi mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo huingia toharani na kusafishwa. Kama wewe na mimi tutakapofanya maungamo, tusifanye malipizi pia, ikatokea bahati nzuri ukaanguka ukafa, lazima uende kwanza toharani kwa sababu ya kutokufanya yale malipizi. Hapo tupo jamani. Kwa hivi basi, malipizi pia ni kitu msingi, lakini pia kufanya toba ya ndani ya msingi, toba ya kudhamiria kabisa kuacha ile dhambi, ndipo hapo tunapata msamaha wa ile dhambi. Moyo wangu tulia. Moyo wangu hautatulia mpaka nimuone Yesu. Moyo wangu umetulia kwa sababu ninakutana na Yesu. Moyo wangu umefika hapo. Na labda tutasema maneno aliyoyasema Mtakatifu Agustino, nilichelewa kupenda, nilichelewa kujua siri inayojikita katika sakramenti ya kitubio, na inaitwa sakramenti ya uponyaji. Tunaponywa roho zetu. Karibuni sana uweze kupata uponyaji. Madaktari wapo wengi, lakini daktari wetu ni mmoja ambaye anapitia hapo. Na tena msifikiri kwamba dhambi zetu tunaenda kumwambia padri. Hatumwambii padri. Hatumwambii padri. Yakobo Mtume sura ya 5 anatukumbusha kwamba kuna mtu hawezi, waitwe wazee, na katika kuomba kwao na wakiwa wana dhambi watafanya nini? Wataondolewa. Na wengine wanasema, oh, Wakristo wa Katoliki mnaenda kuungama dhambi kwa padri, utafikiri padri ni Mungu. Jamani, sisi waga hatujawahi kukosea. Kanisa letu linaongozwa na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Mungu. Linaongozwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana linazaliwa siku gani? Ya Pentekoste. Ndio birthday ya kanisa letu. Na Roho Mtakatifu hajawahi kukosea. Lakini zaidi, sakramenti zote mwanzilishi wake ni nani? Ni Yesu. Anawaambia wowote mtakaowafungulia dhambi wamefanya nini? Aliwaambia wakina nani? Na sisi tunafanya kazi ya kina nani? Tumtukuze Mungu tena kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo usiogope, ila ogopa kuogopa. Kupanga ni kuchagua na kuchagua ni kufanya nini? Ni kuacha. Mimi nimepanga kuwa padri, nimechagua kuacha nini? Ndoa. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukapanga kuchagua kufanya toba na ukaacha kubakia na dhambi. Itakuwa ni furaha kweli. Kuanzia kesho tunakutana, yani aka kamlima kakawa kweli kana utakatifu. Unawezekana aka kamlima kamekosa utakatifu kwa sababu wewe tu unagoma kutubu. Hebu basi usitufanyie hivyo basi. Tumekuja kupata utakatifu huku. Eti mama. Tubu basi leo eti. Ingekuwa heri leo usikie sauti yangu. Lakini pole kama unaisikia sauti yangu alafu unaleta ukaidi, kwa Mungu utaenda kujibu tu. Una bahati mbaya kuja. Kama umekuja alafu hutaki kutubu. Kidogo niseme neno la Kiha, ngoja niache tu. Tumsifu Yesu Kristo. Mshirikishe mama, Mama Maria, mwambie mama wa wote. Na wengine sasa sijui nitakuwa nasema fundisho la mtu, wanatuambia hey, na hicho kibikira Maria chenu kama padri leo anawaambia mumshirikishe Mama Maria ili muweze kufanya toba vizuri, hicho kimaria chenyewe ni bure bure tu. Kuna wengine wanasema hivyo. Na wengine wanasema sijui ni kibaasha. Kuna mambo mengine mengi. Nisije nikasema labda ikawa ni topic ya mtu mwingine hapo baadaye. Na wengine wanasema Bikira Maria alizaa baada ya Yesu. Eti jamani, Bikira Maria alizaa baada ya Yesu? Hebu semeni kwa nguvu kabisa. Unajua tuko kwenye kilima wasijesikia, unaweza kukuta wako huku na wengine wamo humu. Kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Hebu tuseme kwa nguvu kabisa, Bikira Maria alizaa baada ya Yesu? Hawajasikia. Alizaa baada ya Yesu? Bikira Maria alizaa baada ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria alimzaa Yesu huko Nazareti. Bikira Maria alimzaa mimi na wewe Golgota, kwenye reba ya Golgota. Kwa hiyo akisema Bikira Maria alizaa mtoto mwingine baada ya Yesu, usikatae, uambie tena mtoto mwenyewe ni mimi. Lakini ili uwe mtoto wa mama Bikira Maria, lazima sasa uwe ni mtu wa toba ya kweli. Hapo upo. Na leo sasa nakukaribisha twende tukafanye toba. Huyo mama hivi mnamuona eh? Urembo wa Bikira Maria unachagizwa na tabasamu lake. Lakini kuna Bikira Maria tulikuwa tunatania Bikira Maria wa Mbulu, mtanisamee kidogo. Kule seminari tulipata zile picha kutoka nimesahau hiyo nchi. Atokea padri mmoja akawa amekuja Poland. Bikira Maria alichomwa na kitu kwenye vita vile vya Crusade nafikiri. Ameonyeshwa hivi. Tukawa tunatania Bikira Maria wa Mbulu, sababu wa Mbulu anachana kidogo nyuso zao. Useminari mvulana tunakuwa na mambo mengi kidogo. Kwa hivi Bikira Maria anakuwaga na huzuni. Kama tunaposali ile sala ya Malkia, si ndio? Utuangalie kwa macho, Bikira Maria analia, anaumia, anasikitika kwa sababu wewe umekataa kufanya toba. Anaumia kwa sababu anajua unapokwenda. Yaani ni bora Bikira Maria angebakia huko duniani. Ana maumivu makali mama Bikira Maria kuliko maumivu aliyoyapata kwenye mti wa msalaba, kwa sababu watoto wake maelfu kwa maelfu wanakataa huruma ya Mungu. Hivi ni mama gani ambaye hataki kukaa na watoto wake? Mama Bikira Maria anatusubiri sisi watoto wake, lakini mtoto huyo kakimbia huko, mwingine yule kule, mwingine kule. Leo Padre Solomon anakuja, maskini ya Mungu, ametoka Kigoma kijijini kwake kule, ameacha kondoo wake, anakuwa na mawazo sijui kondoo nitawakuta au amekatwa mikia, anakaa huko na, lakini anakuambia basi leo uende ukafanye toba, na wewe umeng'ang'ania unasema siache dhambi, mimi hapa bana ndio napata furaha. Jamani, muda umeisha, naomba nikaribishe maswali. Karibuni kwa maswali.
Tumsifu Yesu Kristo. Padre.
Milele amina muumini.
Yesu alikuwa na watu wawili kwenye msalaba, Kesmas na Dismas. Juu ya msalaba wa Yesu kulikuwa kuna kitu kimeandikwa Inri. Nini maana ya Inri?
We mtoto, unajua mwongozo na Roho Mtakatifu eh? Sasa naanza na mtoto. Naanza na mtoto. Dismas. Dismas na mwenyewe anafanya toba, anakuwa ni mtu wa kwanza kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwenye sehemu hiyo ya Dismas, kwenye sehemu hiyo hiyo ya Dismas, tuone kwamba tukifanya toba hata ingekuwa ni kubwa kiasi gani na tukakiri makosa yetu, Mungu anatupa msamaha. Asante kwa kuniongezea fundisho. Lakini kwamba hiyo ni nini mimi sijui hata. Hivyo hivyo walitafasiri vizuri. Anasema Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mi swali langu najielekeza hasa katika kujaribiwa kwa Yuda, Ayubu. Siwezi kukumbuka mstari hasa, lakini najua utalielewa. Ni kwamba shetani alikutana na Mungu akamuuliza unatoka wapi? Akamwambia, shetani akamjibu kwamba nimetoka kutembea tembea huko. Unaona?
Baadaye wakazungumzia kuhusu Ayubu, akasema Ayubu akamwambia usimguse mtumishi wangu Ayubu, lakini ni kwamba alimwambia kwamba Ayubu ni mtu wa Mungu au mchaji kwa sababu anamkinga yeye Mungu. Lakini shetani akamwambia, yani ukimnyang'anya hizi mali hizi, Ayubu lazima hawezi kumfuata tena. Sasa Mungu akamruhusu kwamba umjaribu huyo Ayubu, lakini akamwambia usiguse roho yake. Sasa swali langu linakuja pale ni kwamba ninapojua kwamba shetani na Mungu ni watu mahasimu, labda nitumie lugha hiyo, labda samani kama nitakuwa nimeeleweka vibaya, ni kwamba shetani alikwishahukumiwa, anasubiri adhabu. Sasa inakuwaje tena wanakwenda wanakuwa marafiki mpaka inatokea hivyo? Ndio swali langu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa nimepata sehemu ya kwanza na sehemu ya pili utatafuta mwenyewe. Sehemu ya kwanza anatukumbusha Mtakatifu Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 5 aya ya 8. Anasema, muwe macho kesheni, maana adui yenu shetani anazunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Hiyo moja. Tena kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane katika ufunuo wake, anasema huyo mshtaki wenu anasimama mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu akitushtaki mchana na usiku. Sio katika urafiki, ila katika kwenda kuambia yule mwanao ni wa kwangu. Kwa hiyo wewe baba na ninyi mkitenda dhambi mnampa shetani nafasi ya kwenda kujidaia kwa Mungu. Sasa ninawawili. Unaona sasa ambapo tuna, yani hapo Mungu anakuwa mdogo maskini, ona sasa limechukua. Kwa hiyo tubu leo dhambi ili basi hilo shetani lisiende tena kwa Mungu likaanza kutamba. Unajua shetani anaimba ngonjera kweli. Kwa hiyo anaenda anamwimbia ngonjera Mungu, yule padri wako sasa hivi nimeshamkamata. Bila shaka nimejibu swali. Muda majibu ya maswali yetu yatakuwa ni sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio, na bila shaka mapadri wapo. Mapadri wapo sehemu mbalimbali hapa, na tutaingia moja kwa moja kwenye sakramenti hiyo. Hebu chukua muda wako uende ukapatane na Mungu wako. Chukua muda wako ukaiandae Dominika yako. Chukua muda wako ili basi hiyo kuja kwako huku kuwe na maana, isije ikawa kama yule mtu ambaye anaogelea huko amevaa waterproof. Naomba basi tuchukue muda kutafakari, twende tukatafanye tafiti moyo, na mababa wapo sehemu mbalimbali, twende tukajipatanishe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.